Serikali tutapokea ushauri wenu kwenye maeneo yote, na niwahakikishie kwa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuboresha sekta ya mawasiliano na sekta ya habari, nyie mkiwa maafisa habari, tutapokea ushauri wenu na tutautekeleza kwa sababu tunataka pia tupate mafanikio. Nitoe wito kwa upande wenu maafisa habari mawasiliano serikalini kuzingatia mada na elimu mtakayoipata kupitia kikao hiki. Aidha, endeleeni kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kulinda mila, desturi na tamaduni za Tanzania, hususan katika kipindi hiki kinachokabiliwa na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Ndugu wanahabari, nikiwa hapa, Mheshimiwa Waziri amenipa tuzo ya Mheshimiwa Rais, na kwa kuwa kikao hiki alikuwa amealikwa ni Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie kwamba tuzo hii ataipata kwa wakati. Nikiwa hapa pia nilitoa salamu zenu kutoka kwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Niwahakikishie kwamba salamu zenu zitawafikia wote kwa pamoja. Siku tano hizi mtakazokaa hapa, itapita pia siku ya Jumanne mkiwa hapa jijini Dar es Salaam. Jumanne kuna tukio kubwa la kitaifa. Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu akiwa yuko hapa kwa niaba ya wizara yake, wametoa ofa kwa wanahabari wote kwenda kuingia uwanja wa mpira wa miguu siku ya tarehe 28. Hivyo ni si kesho? Ni kesho. Wote nyie wizara itawalipia. Kwa hiyo tutaanza kuona habari zenu kuanzia kesho. Jambo zuri sana. Basi baada ya kusema haya, mwisho kabisa niwashukuru tena kwa kunialika, lakini pia kuungana nanyi katika kikao hiki ambacho kina majukumu makubwa ndani ya serikali. Tunatarajia tutapata makubwa pia kutoka kwenu. Tunatarajia pia kuona msisimko, hamasa ya utoaji wa taarifa za serikali kwenda kwa wananchi. Na sasa nataka nitamke kwamba kikao kazi cha 18 cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini kimefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Wakala, idara za serikali zinazojitegemea, taasisi nyingine za umma, tunazihimiza kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya shughuli za habari na mawasiliano kwa umma. Madhara ya kwenda kuziba jambo lililoharibika ni makubwa kuliko kumwajiri afisa habari mwenye uwezo wa kulinda heshima na hadhi ya taasisi tulionayo. Ndio maana tunadhani muhimu maafisa wakaajiriwa, lakini na zikatengwa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kutufungulia mkutano wetu wa leo, maafisa mawasiliano serikalini wameniomba nikuombe utapokea tuzo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kuimarisha sekta ya habari, demokrasia nchini, uwazi, uhuru wa kutoa maoni na kupata taarifa nchini. Tunaomba utufikishie salamu kwa mama kuwa sisi maafisa habari serikalini tumemwelewa, tunamwamini na tunamuunga mkono kwa dhati. Tumemwelewa, tunamwamini na tunamuunga mkono kwa dhati. Anaishi anayoyasema na anayoyatenda kwa ustadi mkubwa. Tumeielewa falsafa yake ya maridhiano, kuvumiliana, kufanya mageuzi na kuijenga nchi kwa pamoja. Sisi tumemwelewa maafisa habari, Watanzania wamemwelewa na dunia imemwelewa, na tunamwombea afya njema na kazi iendelee.
Maafisa habari wa Bunge na wao wako hapa leo.
Kwa hiyo na wao mtambue kwamba na wao wapo. Kwa nini wapo? Na wenyewe lazima watengeneze mahusiano kule bungeni, na sisi tunahitaji taarifa sahihi kutoka kwenu. Sio unamsikia mbunge amechangia kwa taarifa alizozitafuta mwenyewe, kwa sababu wewe hujazitoa zilizo sahihi, unaanza kusema mbunge huyo anapotosha. Sema ambazo sio za upotoshaji tangu mwanzo, ili yeye aone aibu kwamba hapa bwana, kwa taarifa ziko wazi kabisa. Nimeenda kwenye mtandao wa wizara zipo, nimeenda kwenye mtandao wa halmashauri zipo. Kwa hivyo hata wewe unapojibu unasema huyu mbunge bwana ameamua mwenyewe kujipotosha. Kwa nini taarifa zote zipo hizi hapa, na hata angetuuliza tungemjibu. Sio wewe unasema tu kapotosha. Kapotosha vipi? Huna cha kusema kwa sababu kwenye mtandao wenu hazipo hizo taarifa, na ni kazi yenu kwa kweli. Na ndio maana nasema naamini kwamba kikao hiki pamoja na mambo mengine kitawaunganisha pamoja ili mpate taarifa kwa urahisi za kuwapa wananchi. Jambo